Jambo mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni Jukwaa la Siasa. Mimi naitwa Francis Godwin. Tunakualika katika kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa kwa siku ya leo. Na siku ya leo kwamba tunaye mmoja kati ya wasanii maarufu sana nchini Tanzania, ambapo amekuja na jopo lake, lakini kwamba kubwa zaidi kuweza kujua wasanii kuelekea uchaguzi mkuu 2020, wasanii wamejipangeje kuweza kushiriki katika kampeni, lakini kuweza kushiriki katika nafasi za ugombea na hali kadhalika, kwamba kuangalia mchango wao katika kampeni nzima. Kama nilivyokuambia kwamba mimi naitwa Francis Godwin, mpiga picha Emmanuel Kiamba, na tunakualika katika kipindi hiki ambacho tutakwenda kuweza kujua nani ni nani. Habari za sasa hivi jamani?
Safi hali bwana.
Safi, mambo yaendaje sasa?
Safi kabisa.
Salama kabisa, mzima.
Mzima, mambo yaendaje?
Ehe, leta maneno.
Ya, mambo yanaenda.
Safi, naona mmevalia sare safi kabisa za CCM, kwamba ni ishara tosha kwamba hakuna haja ya kuuliza kwamba nipo na watiania ama nipo na makada wa chama gani.
Ni sawa.
Sawa kabisa.
Bwana Steve, kwamba labda tungeweza kufahamu kwamba umekuja na nani na nani, labda kwa kujitambulisha.
Ya, mi naitwa Mike Sangu, ni mwigizaji pia na ni mwongozaji wa filamu Tanzania, lakini pia ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi.
Na kaka hapo
Mi naitwa Haidari, kwa jina la kisanii naitwa Mwarabu, ni mwigizaji na pia nashughulika na swala ya Steve Nyerere, niko naye kama msaidizi wake mratibu.
Kama campaign manager.
Ndio.
Naam, karibuni sana Steve. Steve wewe kila mmoja anakufahamu. Naam, mtazamaji, basi Steve Nyerere, kwamba wewe ni kiongozi katika tasnia ya sanaa nchini Tanzania, ni mwenyekiti bila shaka wa Bongo Movie. Tutakuweza kujua, tumeona juzi ushiriki wa wasanii katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumeona 2015 ushiriki wa wasanii katika majukwaa ya vyama mbalimbali vya siasa. Labda mmejiandaa vipi kwa mwaka huu wa 2020 ambapo tunaelekea katika uchaguzi, ni Oktoba tu 25?
Kwanza nishukuru serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, imetuvusha salama ndani ya miaka 5. Nchi imekuwa hai. Nikisema nchi hai inamaanisha kwamba matokeo yameonekana, mabarabara, miundombinu kwa ujumla yameonekana. Lakini kikubwa zaidi nilichokuwa nimekipenda zaidi ni kwamba hiki chama kimekuwa chama cha wote, Watanzania wote, mwenye nafasi ya kukitumikia akitumikie. Umeshanielewa? Lakini kama sisi kama wasanii vile vile tuna nafasi yetu kwenye jamii tena kubwa mno. Umeshanielewa? Kama unajiamini kwamba unaweza ukaenda kuleta mabadiliko aidha kwenye jimbo, aidha kwenye kata, aidha kwenye mtaa, unaweza. Unajua watu wengi wanapomchukulia msanii wanamchukulia ile kazi yake. Lakini msanii ni mtu ambaye ana knowledge kubwa sana, ana nguvu kubwa sana, ana nafasi kwenye jamii kuibadilisha. Kama leo unaweza ukawa actor, umeshanielewa, ukawafanya Watanzania milioni 10, 15 wanakuangalia na wanakusifia, bwana, ile sinema yako ni nzuri. Inamaanisha una kitu Mungu kakupa. Sijui umenielewa. So mimi anaweza kawa Juma, kama leo unaweza kuwa mwimbaji mzuri, umeshanielewa, watu wakaamka, watu wazima wakapiga makofi nyimbo yako, wanacheza, inamaanisha una kitu. Kwa hiyo wewe kesho hushindwi kufanya kitu kizuri kwa maslahi ya wenzako waliokuzunguka. Tumeona nchi kama Nigeria, nakueleza nchi kama Nigeria, nchi kama Ghana, wasanii 90% ya bunge la Ghana na Nigeria robo ni wasanii. Sijui umenielewa. Wananchi wamewapa nafasi kwa sababu hawa wasanii wanafanya vitu vingi kwenye jamii ya watu maskini. Kwa hiyo wanajua malengo kabisa ya mtu maskini, akifanyiwa hivi, akafanyiwa hivi, akafanyiwa hivi, atavuka kwenye janga la umaskini. Inaweza usivuke lote, unaweza usivuke wote, lakini japo robo ya yale maisha ukayatoa kidogo, ukayapanchi, tukapata milioni 3. Maana utajiri sio lazima uwe na hela. Unajua watu wengi hawautenganishi utajiri. Utajiri sio lazima uwe na hela. Utajiri sio lazima uendeshe gari zuri, ukae nyumba nzuri. Utajiri ni milo mitatu, akili timamu, umeshanielewa? Na maelewano ndani ya familia yako, wewe tayari ni tajiri.
Hasa Steve, kwamba tumeona hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano ndipo haswa wasanii ambao wameweza kuanza kuingia katika ulingo wa siasa.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha nyuma kwamba wasanii walikuwa nyuma sana, pamoja na hicho ambacho unasema na hicho ambacho jamii inatambua umuhimu wa wasanii kwamba hakuna sherehe ambayo inaweza ikaenda pasipo burudani, na ina maana kama nani burudani itatolewa bila shaka kwamba Inahitaji akili ya hali ya juu ili uweze kutunga burudani ambayo inaweza ikamfanya mtu mwingine aweze kuburudika kwamba sijala hasara kuweza kuchangia sherehe fulani.
Kabisa. Msanii, burudani.
Sasa labda kwa nini sasa wasanii mnajitokeza sana tofauti na serikali zilizopita?
Kwanza tulikuwa tunaijenga nyumba, umeshanielewa, nyumba imara. Kwa nini haikuwa miaka ya nyuma? Swali lako najua ndio una. Kwa nini haikuwa miaka ya nyuma? Tulikuwa bado tulikuwa kwenye kujiimarisha. Tulikuwa tuko bado tunaendelea kukomaa, kujifunza. Umeshanielewa? Sasa umefika muda tunajua, tunatambua, tuna hali ya kufanya na tuna sababu ya kufanya ili tufike. Sasa hivi umeona kwa mfano nikuonyeshe kwamba kikubwa zaidi awamu hii imekufanya hata wewe, mimi, Mike, Mwarabu hapo kuwa strong, kujiamini, kuweza kwamba hiki naweza kufanya kwa maslahi ya Watanzania. Na ndio maana ukienda pale Muheza unamkuta mwanafalsafa. Kwa nini? Amejitambua, ana hali. Umeshanielewa? Ukija pale Morogoro unamkuta Babu Tale. Amejitambua, ana hali. Ukija Iringa mjini unamkuta Steve Nyerere. Kwa sababu mimi tayari ukiniambia Iringa mjini naiona, umeshanielewa? Naiona yani leo ukinikabidhi Iringa mjini kwa kuwa na hali naiona na sifa zote na nguvu, bado kijana na mwamko, umeshanielewa? Naweza kutumika. Na mimi nimewambia wana Iringa, msinipe ubunge kama kunipa kwamba huyu mbunge wetu. Kauli mbiu yangu ni azime
Steve, kwamba umezungumza kwamba Babu Tale na nani na nani na nani ambao ni wasanii ambao wanataka kuweza kutia mguu katika majimbo ama wapo watakaotia mguu katika kata, lakini urais tayari Magufuli ameshapitisha.
majimbo. Yes. Kata. Of course, Magufuli imepita.
Sasa labda unazungumzaje kwa wale wabunge ambao ni wasanii walipewa majimbo, unafikiri kwamba utendaji wao umeweza kuwashawishi Watanzania kuweza kuendelea kuwaamini waendelee kupewa tena na tena?
Umezungumza swali zuri sana. Hakuna msanii ambaye amepewa ubunge kwa muda wa miaka 5 ama 10 akatuangusha. Awe ametoka chama pinzani, au ametoka chama tawala. Tunaye Vicky Kamata. Ni msanii, anaingia kwa kuimba, hajawahi kutuangusha Vicky. Anafanya vizuri, performance yake nzuri, umri wake anajituma Vicky Kamata nzuri. Tunaye Professor J. Sawa, chama tawala, lakini ni kijana ambaye hata siasa zake ni za nidhamu ya hali ya juu. Ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye hajawahi kumtukana mwenyekiti wetu wa chama, ni mtu ambaye anatii, anaheshimu serikali inachokifanya ndani ya jimbo, na yeye anajituma clean, clean kabisa. Tunao wasanii wengine wa ovyo ovyo, wanaweza kuwa wanaongea vya ovyo ovyo vya ovyo ovyo vya ovyo, lakini kama unatii mamlaka, umeshanielewa, kama unaheshimu chama tawala, mambo yanakwenda tu. Kwa hiyo mimi hakuna msanii ambaye nasema kwamba anaweza kama ametuangusha.
Sasa unafikiri kwamba hawa ambao labda wanaongoza kwa nidhamu mbovu ya kwenda jela na kutoka, wanaongoza kwa nidhamu mbovu ya kuisema labda serikali ama kuweza kufitinisha Watanzania, kuvuruga amani ya Tanzania, nao ni wasanii, unafikiri ndio maagizo ya chama chenu cha sanaa kwamba, kwa sababu nafahamu kwamba lazima nani wasanii mnaungana mkono, kama hapa namuona Mwarabu, namuona nani wasanii wengi ambao wanakuunga mkono.
Wapo wengi wakina Jacqueline Wolper wamekuja hapa, wapo wengi wakina Antezeki, wako wengi mitaani huko.
Kwa hivyo naamini kwamba mji wa Iringa furu shangwe kwa maana kuweza kushuhudia tu zoezi la uchukuaji fomu, lakini kwamba sasa unafikiri kwamba hawa ambao wanakwenda tofauti ni maelekezo ya kwenu kama chama cha Bongo Movie?
Umeingiliwa la kuchukua fomu, yes. Unajua chama hakiwezi kukutuma wewe ukawe na akili timamu au akili mbovu. Akili timamu unaichukua wewe mwenyewe kuanzia malezi ya kwenu na familia yako. Akili mbovu unakuja kuibeba huku duniani katika vitu vya ovyo ovyo. Na mimi tu nataka nikwambie, kumtukana rais, umeshanielewa, mtu ambaye anaongoza watu milioni 57, umeshanielewa, ni dhambi kubwa sana. Kwa sababu huyu akiteteleka tu kidogo umeua watu. Sijui umenielewa. Kumconfuse rais umeua watu. Sasa mimi nataka kusema kwamba kama kuna mbunge msanii, mimi natamka sasa, kama kuna mbunge msanii aliyepewa dhamana na mheshimiwa rais au aliyepewa dhamana na wananchi akafanya vitu vya ovyo, akaidharau serikali, akaitukana serikali, akaisema ovyo serikali, huyo nadhani hata wananchi wa jimbo wake hawastahili kumpa tena, hawastahili kumrudisha.
Kabisa.
Ni mbunge gani sasa kati ya hawa?
Hatuwezi kusema hapa tuanze kuwataja, kuwa mention.
Yani sihitaji wataje hao, nataka nikuulize kwamba ni mbunge gani wa upinzani ama ni mbunge gani msanii ambaye wewe Steve kama Steve Nyerere amekushawishi sana kuweza nawe kuwa na nia Ya kwenda bungeni?
Mimi kwanza kikubwa usisahau kwamba mimi nilitakiwa niwe bungeni miaka 10 nyuma. Usisahau niwe mule ndani ya ile bunge miaka 10 nyuma.
Itakiwa miaka 10 nyuma. Ulichelewa wapi?
Umeshanielewa? Safi, umeuliza swali zuri sana. Kuna vyanzo lazima uvianzishe ili baadaye uwe. Umeshanielewa? Mimi nimekuwa kamanda wa vijana miaka 10 wa CCM.
Kamanda vijana wa CCM.
Miaka 10 Kinondoni. Kuwa kamanda wa vijana miaka 10 Kinondoni, unaongoza vijana mbalimbali, ni kazi kubwa sana. Sijui umenielewa. Nimeshagombania ubunge mimi Kinondoni, labda nikwambie historia yangu.
Miaka mingapi?
Nimegombania ubunge
Vipindi vingapi yani kwa?
nimegombania ubunge kipindi kimoja. Lakini vile vile mimi ndio nimezunguka nchi nzima toka kipindi cha Mkapa, mimi nazunguka na wagombea.
Na
Umeshanielewa? Kwa hiyo najua matatizo, najua hali. Umeshanielewa? The best time nilizunguka kwa Mkapa nikiwa mdogo sana. Tulikuwa mimi na kina Bulembo. Umeshanielewa? Na kueleza histories. Nikazunguka na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete miaka 10.
Miaka 10.
Nikaja nikazunguka na Mheshimiwa Magufuli katika grupu moja nililiunda inaitwa Mama Ongea na Mwanao.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo leo nakuja na mimi kusimama katika jimbo la Iringa, watu wazunguke kuhakikisha kwamba tunafika mbele. Kwa hiyo unaponiambia mimi matatizo ya watu, unaponiambia shida za watu, sio za Iringa peke yake, zinatofautiana tu kimikoa, lakini najua ukinipeleka Musoma pale nitakwambia tatizo la Musoma ni 1 2 3.
Mikoa.
Ukija Bunda pale nitakwambia tatizo la Bunda ni 1 2 3. Ukija Ukerewe nitakwambia, kwa kuwa na experience
Kwa hivi wewe kwa Tanzania ipo hapa mkononi.
iko hapa na experience hiyo.
Kwa hivyo unachagua tu jimbo gani uende.
No, nakwambia na experience. Kwa nini nimekuja? Mimi ni wa hapa, mimi ni nyumbani. Dabaga hapo nyumbani. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na experience ya kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa niko darasani nimejifunza vitu vingi sana, kuanzia ndani ya ngazi ya chama, umeshanielewa, mpaka miji mingine au mikoa mingine, uongozi upoje, watu wanalishwa vipi, watu wanaishi vipi, ili uwe kiongozi unaongea nini, kauli nayo vipi kwa watu wako. Maana kuna wengine wanaweza kawa viongozi wakishachaguliwa tu na CCM hapa wakapitishwa kwa wagombea, wakiapishwa hata simu yako hawapokei, wanajua ni mzigo. Kuna kiongozi sasa hivi kipindi hiki ndo anahitaji kula, ndo anapokea simu zenu. Sasa mimi nahitaji mtafute mbunge omba omba na vitu omba omba.
Mbunge ombaomba. Mbunge anayeombaomba.
Yes.
Matonya.
Mbunge anayeomba omba Matonya ni Steve Nyerere.
Wewe ni ombaomba.
Na kwenda kuomba, nisikilize. Na kwenda mbunge ambaye ataingia mule bungeni ataomba omba kwa maslahi ya Iringa. Anaposimama waziri wa maji, mbunge omba omba aseme, ndugu yangu waziri, na shida katika mkoa wangu wa Iringa kuna 1 2 3 upande wa maji. Anaposimama waziri wa madini, nisimame niombe. Anaposimama waziri wa miundombinu, nimpigie magoti kwa maslahi ya wananchi wa Iringa.
Naam, mtazamaji anasema mbunge anayehitajika ni mbunge ombaomba, kwa maana kwamba mbunge ni mwakilishi wa wananchi, na huwezi ukawa mwakilishi wa wananchi mzuri kama usipokubali kushuka, na huwezi ukashuka kama hakuna wa kumshukia. Kwa hivyo unashuka ili uweze kupata, na tambua kwamba mahitaji makubwa ya wananchi, kwamba wananchi wenyewe ndio ambao wanakutuma.
Sawa kabisa. Ndio.
Sasa wewe ukiwa kama sio mnyenyekevu ni vigumu kuweza kupata.
Uwezi.
Ndio maana halisi ya Bwana Steve kwamba tunataka mbunge ombaomba ili aombe. Wahee huko na kawaida wanasema nataka mbunge anayekwenda kuhemea. Kwenda kuhemea kule analeta nyumbani, anakula nyumbani. Sio mbunge kwamba anahemea huko anakula mwenyewe, anapiga huko bata kuku, mwisho wa siku kwamba jimboni haonekani, bungeni hasikiki, kwamba anaenda kujiwakilisha yeye na tumbo lake.
Atume.
Mtazamaji, kipindi ni Jukwaa la Siasa na Mwarabu.
No.
Wewe unatiania wapi?
Mi kwa sasa bado kwenye maandalizi.
Bado upo kwanza? Ha? Sasa uone kwamba umri unakwenda Mwarabu,
Umri unaenda, lakini kila jambo lina wakati wake.
wakati ndio sasa.
Nishaambiwa usikurupuke, subiri kwanza.
Na labda sasa wewe wenyewe kama wasanii unafikiri kwamba umemsikiliza vizuri Steve Nyerere, unafikiri kwamba kwenu nyie kipi ambacho mtapata kuweza kumtuma Steve Nyerere na wasanii wengine, kwa maana pia kuweza kuinua wasanii chipkizi kama labda huku Iringa mjini tunao akina Eze Nice, akina Nyamidera na nani, wanahitaji nao kuweza kunufaika na tunu ya sanaa.
Ndio. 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 Hilo la kwanza, yeye atapoingia bungeni kwenda kuisemea kwanza hii tasnia ya filamu, na sio filamu peke yake, kwa ujumla yote ya sanaa.
Na sio kama inayumba kwenye filamu tu, hata kwenye mziki, kwenye sekta mbalimbali zinayumba. Wapo underground, wakienda kuomba sehemu wanakrashiwa nini, yote hiyo inajulikana na tayari ishazungumzwa na Steve kaona. Ndio maana tunampa kipaumbele yeye aende akatusemee. Hatuwezi tukaenda wote, kila jambo linaenda kwa awamu na wakati.
Unafikiri kwamba wasanii yani kwamba akasimama hapa msanii na hapa akasimama mtu ambaye sio nani msanii, unafikiri kwamba mna nguvu gani ya kuweza kuhimili jukwaa kwa umoja wenu kama wasanii, kwa maana kuweza kufikisha message ya kimaendeleo kwa ajili ya kuweza kuwasemea wananchi bungeni?
Kwanza nianze kwenye sentensi aliyosema mtiania wangu Steve Nyerere kwa kusema kwamba wasanii sisi, ukisikia historia yake miaka 10 amekuwa akizunguka na Jakaya kunadi Chama cha Mapinduzi na wagombea wa CCM kwa nafasi ya urais, na watu wakaitikia wito na wakatupokea. Tafsiri yake, msanii ana nguvu kubwa sana. Anaposema kwenye jukwaa lazima atakusanya watu, lazima watu watakuja kumsikiliza, ili utulivu uwepo wa kumsikiliza mtiania wa urais aliyoko pale au wa ubunge aliyoko pale, lazima msanii atatangulia mbele ili kuwaweka watu sawa, kuwaandaa watu sawa kisaikolojia, watulie, waje msikize mtiania. Ndio anakuja sasa mtiania kuongea. Kwa hiyo utaiona nguvu ya msanii ni kubwa, kwa sababu anapokaa kwenye jukwaa maana yake anakusanya wingi wa watu na watu wanafika na kusikiliza na kutii. Na la mwisho, nguvu ya msanii kubwa ilipo, sehemu kubwa ilipo, tofauti na mwanasiasa, tofauti na mtu mwingine, msanii anafika moja kwa moja kwenye jamii kwa ngazi zote, iwe watoto, iwe watu wazima, iwe wa mama, iwe wa baba, kwa sababu ndio sehemu pekee familia ikikaa sebreni wanachukua CD, wanataka kuangalia movie, huko muda wa kuangalia movie, huko muda wa kusikiliza mziki. Kwa hiyo ili usikilize mziki na ujumbe kufikie, maana yake msanii aliyefanya tukio hilo kwako ndio anakuvutia. Kwa hiyo mvuto wa msanii ni mkubwa sana kwenye jamii ya Tanzania na dunia pia. Kwa hiyo utaona umuhimu wa usanii na ukubwa wake ulipo.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba kipindi hiki tunafadhiliwa na Mount Royal Villa waliopo mjini Iringa. Ni hoteli ya kisasa tu ambayo ipo hapa mjini Iringa, ambao wao ndio wanatuwezesha jukwaa la siasa wa Tanzania kuweza kupata siasa safi na kuweza kujua demokrasia ya kweli. Na Bwana Steve, kwamba tumeona kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi ya juzi waziri mkuu ameongea, ameongea Kinana kwenye mkutano mkuu kwamba kuna baadhi ya majimbo, kama ametolea mfano jimbo la Rorya, kwamba watiania tu peke yake ni zaidi ya 60. Na tumeona majimbo mengi kwamba mwamko umekuwa mkubwa, na hatuzuii huu mwamko, kwa sababu mwamko unapokuwa mkubwa ndio ukuaji wenyewe wa demokrasia, na si ndani ya Chama cha Mapinduzi tu, karibu vyama vyote, kwamba mwamko wa Tanzania kugombea umekuwa mkubwa. Na jimbo lako hili la mjini la Iringa mjini ambao unakuja kugombea kwamba ni miongoni mwa majimbo ambayo watiania ni wengi, lakini kwamba jimbo la Iringa mjini ndio jimbo ambalo Chama cha Mapinduzi kila wakilala kwamba wanasema wanataka kuweza kukomboa jimbo, japo sijafahamu kwa nini wanataka kukomboa jimbo lilitekwa, lakini kwamba wanasema wanataka kukomboa jimbo. Unafikiri kwamba wewe utakuwa ni sahihi kwa kuweza kumtoa Msigwa hapa Iringa mjini?
Moja ya vitu ambavyo Iringa mjini, kwanza tunahitaji wagombea wengi. Ndio uzuri wa Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji Steve Nyerere, demokrasia.
Demokrasia iko wazi.
Hatuhitaji awe Steve Nyerere peke yake. Hatuhitaji hivyo. Tunahitaji wawe wengi. Umeshanielewa? Tumpe uhuru mjumbe wa kuchagua kitu sahihi. Sijui umenielewa. Namba moja. Namba mbili. Nadhani katika akili yangu inaniambia mimi nafaa zaidi kuliko Msigwa.
Kwa nini?
Sijui umenielewa. Tunazungumza. Namba mbili, mimi nafaa zaidi. Umeshanielewa? Leo ukiniambia nitafutie mradi mmoja uliofanywa na mbunge ndani ya miaka yake, nitafutie mitatu minne, unajikuta hakuna. Na bahati nzuri tulishawahi kuambiwa na mbunge wetu kwamba amesema kwamba yeye mradi aliofanya ni kuwaunganisha Wanairinga. Sisi tulishaunganishwa na Mwenyezi Mungu, tukaunganishwa na serikali, tukaunganishwa na Nyerere.
Kazi aliyofanya Mwalimu Nyerere zamani,
Kazi aliyoifanya Nyerere hawezi kuifanya mbunge. Hiyo namba moja. Namba mbili, Iringa ni kubwa mno. Iringa ina kila sifa. Iringa ina kila sababu. Leo ukiuliza kwa nini Iringa tumeletewa na rais ndege ya kuja hapa kwenda Iringa, kwa nini Kwa nini Lindi haina ndegea? Kwa sababu Iringa ina tija, Iringa ina nafasi kubwa, ina ruaha, ina utalii, ina viwanda, lakini ina wananchi ambao wakakamavu na watu wenye kujituma. Nani anaenda kuwazungumzia bungeni? Nani anaenda kupiga kelele bungeni watalii waje? Nani anaenda kupiga kelele bungeni wawekezaji waje? Leo nakueleza, leo nakwambia, kuna mikoa imepata wabunge wasema ovyo, na sisi tukadiriki kusema hawa wasema ovyo, lakini walikuwa na tija katika mkoa wao, kwa sababu walikuwa wameongea na nini, na wanaposema wanasema mbunge wa Iringa huo. Umeshanielewa bwana? Kwa mimi nataka kusema kwamba Iringa mara nyingi sana tumezungumzia kwenye chama, mara nyingi sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ndio wanawekaga matabaka, na ndio maana unakuta chama pinzani kinashika tamati dakika ya mwisho, kwa sababu wao tayari wanakuwa wana wagombea wao na nini. Kwa hiyo kunakuwa kuna vurugu nyingi hapa katikati. Nadhani sasa hivi chama tawala mkoa wa Iringa, mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, katibu wa mkoa wa Iringa, umoja wa vijana wa mkoa wa Iringa, mneki wa mkoa wa Iringa wamejipanga. Ndio maana kauli yao nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo wamejipanga kurudisha jimbo hili nyumbani, na nyumbani ni mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Mimi naona bila shaka, na inaweza pangine, inaweza nisichaguliwe mimi, akachaguliwa mgombea mwingine yoyote. Kazi yangu ni moja tu, ni kumuunga mkono yule mgombea atakayesimamishwa, ili mradi jimbo hili lirudi mikononi mwa Chama cha Mapinduzi.
Kumekuwa na makundi.
Ndio
Ukiangalia historia ya jimbo la Iringa mjini 2015,
ina makundi, ni kweli
Hata 2010.
kwamba yalibuka hata 2010 yalibuka makundi ambayo mwisho wa siku kulikuwa hapa kwanza ile mwanzo kabisa kundi la Mwakalebela lilikuwa na nguvu sana, baadaye kwamba wakaja wakapoteza jimbo hili.
kabisa kabisa.
Labda katika uchaguzi huu hapa ambao wewe bwana Steve Mengele almaarufu kama Steve Nyerere umepata kuweza kuingia, unafikiri mtafanya nini ili kuona kwamba makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi hayawepo, kwa sababu makundi ndio ambayo yanapelekea labda upande wa pili kuweza kushinda? Kwamba mtafanyaje kuona kwamba makundi?
Ndani ya miaka 10 ambayo imeongozwa Iringa na chama pinzani, makundi yamejifunza. Nadhani makundi yamejifunza kwamba tumewadumbukiza watu motoni kwa sababu ya makundi yao, uloo wao, na kutoa rushwa na kupokea rushwa. Ndani ya miaka 10 watakuwa wajinga wajumbe, umeshanielewa? Watakuwa wajinga watu wanaotugawanyisha kwa makundi, umeshanielewa? Maana wanaenda kuwaadhibu watu tena miaka 5 mingine. Sasa naamini ndani ya miaka 10 ambayo chama hiki pinzani ambacho kimeongoza hapa Iringa mjini, umeshanielewa? Naamini ndani ya miaka 10 kuna jambo wamejifunza. Kuna jambo wamejifunza. Hawaendi tena wajumbe wa CCM wa mkoa wa Iringa, hawatayarudia makosa walioyarudia miaka yote, hawataweza kuyarudia na haitakuja kutokea tena. Na ndio maana najiamini, nasema twende tukachukue fomu
Kwanza nikuhakikishie jambo moja. Nyerere ni mtu wa watu. Makundi yanatokana na nini? Makundi yanatokana na wakati wa kutiania kipindi kama hiki, mtu anajiona yeye, umesikia sentensi yake aliyoisema kwamba hata kama yeye hatoshinda, lakini atakayeshinda, moja ya kazi yake kuhakikisha ashindwe Chama cha Mapinduzi ili jimbo lirudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo
Kwa hivyo ameweka chama kwanza mtu
baadaye.
baadaye, umenielewa vizuri. Sera ya Nyerere alionayo, aliyokuja nayo Iringa, chama kwanza, mtu baadaye. Anahakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwanza, alafu yeye anakuja nyuma yake. Sasa mtu wa namna hii, wangekuwa watiania wote wanachukua sera hii, tafsiri yake usingeona kundi. Kundi linakuja kwa yule king'ang'anizi aliyeona nilistahili mimi kuwa hapa.
Na unafikiri kwanza ving'ang'anizi walikuwa wanatokana na nini?
Ni uroho tu wa madaraka na ile hali ya kujiona mimi ndo nastahili, lakini Nyerere hastahili.
Unafikiri nani mfumo uliokuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi kabla ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti, mfumo uliokuwepo mwanzoni wa watu wenye pesa kumwaga pesa na kununua watu, na mfumo uliopo sasa hivi kwamba hata watiania hadi leo, kwamba kesho watu wanachukua fomu, lakini hadi watiania hadi leo ndo wanaanza kujulikana julikana, lakini walikuwa hawajulikani mwanzoni. Mtiania anajulikana miezi 6 kabla ya uchaguzi. Nafikiri kwamba mfumo ule ulikuwa unaathiri vipi kuweza kupoteza majimbo na kutengeneza makundi?
Kwanza ulichokisema ni kitu kikubwa. Zamani ilikuwa mwenye geti na mwenye gari kubwa na mwenye hela nyingi ndo alistahili kuwa mbunge, alistahili kuwa diwani, alistahili kuwa ndio katibu kata, alistahili kuwa ndio mwenyekiti wa kata wa CCM.
Lakini toka tumetembea na mwenyekiti miaka 5, tulimnadi sisi mwenyekiti wetu John Pombe Magufuli, tulizunguka naye kumnadi. Aliposhinda, alipoingia madarakani, watoto wa maskini. Steve Nyerere leo hajivunii baba yake ashaikuwa waziri, hajivunii mama yake alikuwa waziri, hajivunii mjomba wake alikuwa nani, hajivunii. Anachojivunia nafasi alionayo kwenye jamii, jinsi alivyoishi na wale watu. Ndio maana leo anaamua kuja kusogea.
Mimi nimalizie kwa kusema, tuna vikao vingine huko, nimalizie kwa kusema CCM imebadilika.
Sana.
Sio CCM ya rushwa. CCM mwenyekiti kaibadilisha sana.
Sana.
Sasa hivi mwana CCM anayekuja kwa ajili ya kutoa rushwa walishaondoka zao hilo. Sasa hivi mwana CCM anayekuja kuomba ruhusa ya kuwaongoza watu ni mwana CCM ambaye amelindwa na amesoma maadili ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tunamkatisha kwa sababu muda pia sio rafiki, lakini kwamba bado utamu wenyewe wa Steve Nyerere na maswali kadha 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 kwamba tutauliza huko mbeleni, kwa sababu leo hii amekuja kwa maana ya kuweza kutia nia na kujibu maswali ya Matukio Daima kuhusu mchango wa wasanii katika siasa ya Tanzania. Lakini pia atakuja kuja tena au atakuja kuendelea kumsikia katika vipindi vyetu vya mjadala magazetini asubuhi, tutakuwa na mcheki aweze kusema nini atakwenda kufanya. Tuweze tukamuuliza nini atakwenda kufanya sasa hivi, kwa sababu kwanza ndio hata fomu hajachukua, hajaisoma. Inawezekana fomu ya sasa hivi ya CCM haisemi wewe utafanya nini, nasema chama kitafanya nini.
Sasa.
Kwa hivyo hatutaki sasa hivi aseme ahadi binafsi. Ahadi binafsi atazitoa jukwaani baada ya kupata ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kabisa kabisa.
Sasa Steve Nyerere, kwamba yawezekana hawa wanaotazama tunakwenda kumaliza kabisa, yawezekana walikuwa wamekujua bwana Steve Nyerere kwa tune fulani fulani, sie kidogo tu tupate tune yako ya Steve Nyerere kama msanii ambao anakwenda kumtuma sasa na Iringa, kidogo sana.
Sasa uzuri wake hiyo kidogo nilipenda nifanye hivyo. Na mimi nakwambia nilipenda nifanye.
Upo Matukio Daima hapa, tuachie zawadi Matukio Daima na watazamaji.
Yes, na no. Na mimi ndio maana nataka niwaachie zawadi. Zawadi ninayoachia mimi, mniombee. Zawadi ninayoachia mimi, umeshanielewa? Twendeni nikatimize malengo yangu. Malengo yangu ni kuwahudumia wananchi wa Iringa. Hiyo ndio zawadi tosha.
Mtazamaji, basi ni kuwa na Steve Nyerere ama Steve Mengele ambaye ni mmoja kati ya watiania wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ili kiweze kumpa aweze kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini, na Oktoba 25 basi awe wananchi waweze kupiga kura na wamchague kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Lakini kwamba nilikuwa nao rafiki zake ambao pia ni wasanii, Mwarabu na Mike Sangu, ambaye naweza nikasema huyu Mwarabu na Cheusi pale, ambao hawa wamekuja kumuunga mkono.
Mike Sangu.
Lakini wapo wasanii wengi, wapo akina Wolper na wengine na wengine na wengine na wengine ambao wamekuja kumuunga mkono kwa mmoja wao, naamini watasonga mbele.
Yeah.
Hii ni Matukio Daima na kipindi Jukwaa la Siasa. Mimi naitwa Francis Godwin. Kesho pia ni siku.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.